Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakupa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ambayo ukisoma swala hii mara 1000, sawa, chochote utakachoomba kile basi utapata. Swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukisoma mara 1000, basi chochote utakachoomba, chochote Allah anakupa. Kwa nitasoma faida yake, kisha baadaye ndipo nitasoma hii swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tukipost, lakini pia like video zetu, lakini pia share video zetu kwa watu wengine, lakini weka comment yako chini hapo, sawa, kuhusiana na video zetu ambazo tunazitoa hizi. Sasa swala hii ya Mtume Muhammad ukisoma mara 1000 kikao kimoja, basi kisha ukiomba jambo lako lolote unalotaka basi utalipata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nitasoma hadithi za Mtume kwanza, faida zake, kisha ndipo nitakuja kuisoma hii swala ya Mtume Muhammad. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasema man qaraa hadhihi salatu ila akhira umrihi, mtu yoyote atakayesoma swala hii ya Mtume Muhammad mpaka mwisho wa umri wake, basi kharaja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummuh, atatoka yani yatatolewa madhambi yake, atakuwa hana dhambi hata moja, sawa sawa na mtoto ambaye kazaliwa leo katika tumbo la mama yake. Swala hii ya Mtume Muhammad ukidumu nayo kila siku mpaka kufa kwako, basi hutokuwa na dhambi hata moja, utakuwa sawa sawa na mtoto aliyezaliwa leo katika tumbo la mama yake. Lakini pia wayakhruju min ad-dunya ma'al iman, utakufa yani utatoka hapa duniani hali ya kuwa una imani ya Uislamu. Lakini pia wayahshuruhu ma'a shuhadai, lakini pia siku ya Kiyama utafufuliwa pamoja na mashahidi. Kwa faida ngapi hizo? Kwanza, ukisoma swala hii ya Mtume kila siku, basi utakuwa huna dhambi hata moja. La pili, ukisoma swala hii ya Mtume kila siku utakufa ukiwa na imani. La tatu, utafufuliwa siku ya Kiyama pamoja na mashahidi. Faida tatu hizo unazikosa ndugu ya Muislamu. Isome swala hii ya Mtume Muhammad kila siku mpaka kufa kwako, kisha uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna atakavyokufanyia mambo makubwa. Hiyo ni faida, ni hadithi ya kwanza. Lakini pia waruya aidha, na imepokewa vile vile hadithi inasema anna hadhihi min afdali salawati ala nabi, hakika swala hii ya Mtume Muhammad ni katika swala bora miongoni mwa swala za Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad anasema katika swala zilizokuwa bora za kuniswala mimi Muhammad mtume wenu, basi hii nayo ni bora. Mtume akasema faman dawama ala qiraatiha, mtu yoyote atakayedumisha kuisoma swala hii ya Mtume kila siku, basi nala matlubahu, mtu huyo atapata yale matakwa yake. Jambo lolote ambalo unalitaka ukidumisha kuisoma swala ya Mtume kila siku, basi utapata kile unachokitaka. Ukitaka hela, ukitaka mali, ukitaka usafiri, ukitaka nyumba, ukitaka chochote utakachoomba, basi Allah atakupa. Kuhakikisha unaisoma swala ya Mtume kila siku mara 1000 insha Allah, dumu nayo ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ufungue maisha yako na upate chochote kile ambacho unakihitaji. Swala Mtume anasema hivi: Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa turyaqil akhyar wa miftahi babil yasar wa khairul khalaiqi wa afdalul bashar wa shafi'ul ummah yawm al-hashri wan nashri sayyidina Muhammad al-Mukhtari wa ala alihi al-athhari wa ashabi al-akhyari adada ni'amillahi wa ifdalihi wa adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi Wa midada kalimatihi wa adada ma yakunu wa adada ma kana wa ma yakunu wa adada kalimatihi tammati kulliha as'aluka al-afwa wal ghufran wal huda wat tuqa war ridwan was-sitra was-salamatu wal fawza bil janna wan najata minan nar ya akramal akramin wa ya amanal khaifin wa ya mujibu sailin birahmatika ya arhamar rahimin. Ni swala Mtume ni refu kidogo, lakini hakikisha unaiandika kidogo kidogo katika daftari lako. Nairudia tena, andika kidogo kidogo katika daftari lako. Anasema Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa turyaqil akhyar wa miftahi babil yasar wa khairil khalaiqi wa afdalil bashar wa shafi'il ummat yawm al hashri wan nashri sayyidina Muhammadil mukhtari wa ala alihi al-athhari wa ashabil akhyari adada ni'amillahi wa ifdalihi wa adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi wa adada ma kana wa ma yakunu wa adada kalimatihi tammati kulliha as'aluka al-afwa wal ghufran wal huda wat tuqa war ridha was sitra was salamati wal fawza bil janna wan najata minan nar ya akramal akramin wa ya amanal khaifin wa ya mujibu sailin birahmatika ya arhamar rahimin. Kwa swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukipiga mara 1000 hii kila siku, basi utapata yale yote matakwa yako. Usione uvivu, fanya, amua sasa, kisha uone maisha yako namna yanavyobadilika. Kwa muombe sana Mwenyezi Mungu akufanyie pesi katika maisha yako, lakini pia akufungulie milango ya riziki kupitia hizi swala za Mtume. Hizi ndo za kudumu nazo, tuache uvivu, kwa sababu watu wengi wanasema shekhe, yote tunasoma hiyo mbona refu? Hapana, sio refu. Sasa kusoma hii au kwenda kuvuta guta bora nini? Au kusoma hii au kwenda kuangalia mpira, unaangalia masaa ngapi? Saa nzima. Lakini swala ya Mtume Muhammad muda mchache, nusu saa tu ushamaliza. Isome swala ya Mtume ili kufungua maisha yako inshallah. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.